Watanzania na mashabiki wa Young Africa. Pacome Zouzoua leo wanacheza
Yeah.
Ivory Coast.
wanacheza dhidi ya Uruguay.
Ndio.
Mwanabana wanacheza dhidi ya Uruguay. Na Mungu akijalia akiwa kwenye kikosi cha Ivory Coast kwa mara ya kwanza tutaona. Na hii nikwambie, hii Tanzania tunatakiwa tujutie sehemu hii moja, tumepoteza bahati.
Bahati gani?
Nitakwambia. Pacome ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana. Ukiangalia kwenye kikosi chetu cha timu ya taifa ana nafasi ya wazi kabisa. Jana nimeona juzi niliona game ya Tanzania dhidi ya wale wanaitwa nani wale? Mgulani sio vitu gani wale?
Mongolia
Mongolia.
Mongolia.
jana.
Ni jana eh? Nimeona game, niliona live. Niliona uwezo wa wachezaji wetu, niliona magoli ambayo tumeyakosa ya wazi kabisa, magoli ambayo kiuhalisia kama tungekuwa na mchezaji kama Pacome ilikuwa ni utupiaji. Wakati alikuwa hajacheza timu ya taifa ya kwao Tanzania, tulikuwa tuna nafasi ya kumchezesha, kumbadilisha uraia na akawa raia wa Tanzania na angeweza kuichezea timu yetu ya Tanzania.
Unajua
Lakini sasa hivi anakuwa disqualified kwa sababu tayari anakuwa ashaichezea timu yao ya taifa. Kwa kwetu huko anakuwa hawezi kucheza. Lakini ni
Baba Levo,
Hawezi kucheza.
lazima watu wenye vipaji, nisikize bana, ni lazima watu wenye vipaji katika nchi yetu ambao tunaona vipaji vipo na hawajacheza kwenye nchi zao, tuwatengeneze, tuwabadilishe, tuwaingize huku kwetu. Kwa sababu mambo ya kusema academy itaanza academy leo au itakuwa matured lini? Wakati academy tunasubiria tu, tunajaribu kunyankula nyankula hao ambao wako hapa.
Inabidi umchukue mchezaji ambaye hana uwezekano wa kuitwa kwao. Kwenda AFCON, Pacome alishaitwa kwenye provisional squad. Ile squad kubwa kuelekea kule ndio alichujwa. Kwa hata yeye mwenyewe anaona kabisa nafasi ya kuitwa tena ipo, na ndio maana aliitwa tena. Ameitwa tena, sasa hivi yuko kule anacheza mechi za kimataifa. Yeye hawezi kukubali, Pacome hawezi kukubali kuchezea Taifa Stars, asingekubali. Kwa sababu anajua kuchezea Ivory Coast inakupa nafasi ya kwenda World Cup. Sisi tutaenda World Cup lini? Kwa hiyo kuna ndio nakwambia.
Acha bana. Niliendo ni mtu la ovyo hivi.
Na ndio maana
Yaani ndio timu ya taifa umeiweka katika hilo fungu la kutocheza World Cup.
Ukimtazama Pacome, ukiachilia mbali huo uwezo ambao umeonekana kwa muda mfupi, Pacome hastahili yani kumpeleka Taifa Stars. Huyu ni mchezaji ambaye kuanzia mwezi April, mwezi unaokuja, tayari umri utakuwa ni miaka 27, yani unanielewa? Tunapotaka kutengeneza Taifa Stars ya baadaye kwa kupata wachezaji wenye vipaji vikubwa, wachezaji wenye asili ya Tanzania na wasiokuwa na asili, as long as taratibu kama za nchi tukiziweka sawa sawa, tunaweza tukawapa nafasi, kwa sababu kwenye michezo dunia nzima ndivyo ambavyo inafanya.
Yes.
Lakini huwezi ukachukua mtu mwenye umri mkubwa kama Pacome ukamweka kwenye national team, unanielewa?
Licha ya umri tu na yeye mwenyewe yuko tayari.
So tunapaswa kupata watu ambao ni potential, yes, lakini mtu ambaye atakuja kwenye national team pia na kuja kutumika kwa muda mrefu.
Adela. Sisi yeah.
unajua
Unamleta mtu ambaye tayari yuko kwenye maji ya jioni, uje umchukue umtumie kwenye national team,
yani unajua
Kwenye mpira miaka 27 ni age go, eh?
Adela, nchi inataka matokeo.
umri unaondoka huo.
Nchi inataka matokeo. Mechi inachezwa leo, useme huyu ana miaka 20, mwaka kesho atakuwa na miaka 27. Mechi inachezwa leo.
Sio mwaka kesho, mwezi wa 4, mwezi huu wa 4.
Sisi tunataka matokeo. Kama ana miaka 27 na anaupiga mwingi, tunataka matokeo.
issue.
Taifa Stars wako wangapi ambao wana umri zaidi ya huyo na wanacheza?
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Samatta ana miaka mingapi?
Kwanza
Kama Pacome anapatikana
No, Samatta ana miaka mingapi?
ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu.
Yeah.
Ngoja nikwambie. Si tunafanya kipindi au kwa kituo cha polisi, si ndio?
Yeah. Kwani kituo cha polisi nini?
Tuliza ball.
Usinitulizishe boli wewe, mtoto mdogo wewe, bwana mdogo sana.
Na kutuliza.
Wewe, kwani utanifanya?
Wewe utanifanya nini? Iko hivi.
Eh.
Kwanza kuna kitu kilikuwa kinafanyika na hii ni opinion yangu. Ilikuwa ni dhambi kubwa sana inafanyika. Kwanza kumlinganisha Chama na Pacome. Ndio kwa sababu gani? Chama amekuwa na consistency. Ametuonyesha vitu kwa miaka mingi akiwa kwenye ubora huo huo. Anaitwa kwenye national team na ana perform. Unanielewa? Akiwa na Simba kwenye hatua zote kubwa ambazo Simba amefika recently, Chama ndio alikuwa star wa timu. Amefanya kwa miaka mingi sana. So ukimpata Pacome, kwanza una appreciate kwenye muda mchache ambao amecheza na performance ambayo ameionyesha. Lakini huyu bado si mchezaji ambaye anakupa uhakika. Bado mchezaji akiwa anaelekea miaka 27 ndio unakuja kumuona anaitwa kwenye national team kwa mara ya kwanza aende kucheza, sio tu kwa ukubwa wa taifa lake, lakini kuna kitu pia kiko sawa.
Oscar.
Hakiko sawa vipi?
Angeshaonekana duniani anakocheza akifanya hayo mambo makubwa.
Timu ya taifa ya Ivory Coast inataka matokeo leo.
Yaani ilivyo hata Taifa Stars leo niambie nimuite Pacome Chama ninawaita.
Timu ya taifa ya Ivory Coast inataka matokeo leo.
Sijali heji kwa sababu Taifa Stars ni timu ambayo ina perform leo.
Uwezi ukaingia gharama ya umri sasa.
Hakuna gharama.
Gharama ya nini?
No, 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 no.
Hakuna gharama.
Sisi tunataka matokeo, wewe mweu.
Unajua uraia, wewe ndio mwehu.
Cristiano Ronaldo ndio nahodha, acha basi na sisi tuzungumze Oscar.
Wewe ndio mwehu. Ngoja kwanza nimalize na mwehu huyu.
Acha Oscar tuzungumze.
Hii lazima.
Wewe leta.
Cristiano Ronaldo akiwa na
Huo unaoleta ni
Tumsikilize Edo.
miaka 39
wehu.
Tumsikilize Edo.
bado yeye ni nahodha wa Ureno.
Sasa nani anawasikiliza?
Anza upya. Anza upya.
Messi bado ni nahodha.
Anza upya.
Issue ilivyo ni hivi.
Edo unaongea kitu, Edo nawe unataka kuongea kama Baba Levo.
Mchezaji
Ongeza hoja moja.
Wewe sikilize huyo mtu
Ronaldo ni Mreno. Ronaldo ni Mreno.
hebu sikia nikwambie, mchezaji.
Mfano wa Ronaldo na Messi ni wrong.
Msikilize.
Hebu sikia, mchezaji.
Msikilize.
Niambie hivi, no, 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 nitafutie mchezaji mwenye umri huo mkubwa amepewa uraia na Ureno, apewe uraia na Argentina, ulete huo mfano.
Unasikia Baba Levo? Oscar subiri tusikilize. Mchezaji aya, nitakupa mfano mmoja. Diego Costa anakaribia miaka 25 ndo anaitwa nani? Spain.
Ya sasa.
Yaani issue inavyokuwa ni hivi. Kuna wachezaji wa mataifa makubwa.
Edo na kila mfano atakuua.
Jorginho. Jorginho sikaitwa juzi tu.
Hamna kitu.
Sawa.
Jorginho kaitwa Italy, ameachana na uraia wa Brazil, sijui ana miaka 26. Issue inavyokuja ni hivi. Kuna
Mtu wa maana kabisa Edo.
mataifa ambayo yana chances ya kwenda World Cup. Ukiwa kijana bado hutaki kuachia, si unahisi siku moja nitafanya fanya nitaitwa. Kwa hiyo anafika miaka 27, kwa mfano ikopo ni Pacome na amekata tamaa au Morrison, ndio unamchukua.
Yeah.
Kwa sababu taifa lako huko bado ni mchezaji mkubwa.
Yes.
Kule bado kwa sababu wana wachezaji wengi.
Wengi, yes.
Na hapo hapo kwenye issue ya kuperform miaka 27 ni mchezaji ambaye yuko kwenye piki, unamwachaje sasa?
Unamwachaje?
Hiyo
Unamwachaje mchezaji wa miaka 27?
Sisi tunataka matokeo.
piki, ngoja.
Mimi Chama leo namtaka national team.
Hiyo piki, ngoja.
Hata mimi Chama namtaka.
Hiyo piki ya Pacome umeiona wapi? Na umeiona kwa muda gani?
Asiko kwenye ubora wake.
Siko wewe huoni hivi Yanga ikicheza unafumba macho? Maana inaonekana chuki yako inawezekana imepitiliza kiasi kwamba yes.
Ametoka Asset. Ametoka Ivory Coast akiwa MVP, mchezaji bora wa ligi. Ndio piki yenyewe.
Kwa hiyo tunaangalia umri, tunaangalia performance.
Inawezekana huyu ikicheza Yanga unafumbaga macho.
Tunaangalia umri, tunaangalia performance.
Tunaangalia uwezo alionao.
Performance.
Sikiliza, ukiniuliza mimi Pacome kupewa uraia wa Tanzania kuchezea national team, jibu langu ni no.
Sasa wewe si ndio mbaya. Kuna mtu anaweza kukuweza kwa roho mbaya wewe.
Kwa nini? No, ngoja, kwa nini jibu lako ni no?
Amechelewa.
Amechelewa.
Yes, kwenye kumpa, kwa sababu ngoja nikwambie, unaangalia mpira, lakini huyu mtu anapewa ili acheze, anafanywa kuwa raia wa Tanzania. Unanielewa? Apitie procedures aje apate huo uraia. Kama tunataka kutengeneza timu, hatutakiwi kuwa na mentality za kushinda mechi. Tunapaswa tuwe na mentality ya kutengeneza timu kuja kupata mafanikio kwenye timu ya taifa, sio kushinda mechi. Sio kwa Pacome, no.